Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Tayari haki ipatikane na mama, pesa yangu lazima utanipatia. La sivyo wewe na hao watu wenyu wa insurance na washtaki nyinyi wote, na nitasimama kwanza, naenda kuandika statement kesho.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mama, nikuulize, mbona unanichukia hivyo? Nilikufanyia nini enye usemi?
Wewe msichana, si unakumbuka tu wakati ulioleka kwa boma yangu? Ni wakati upi sijakupenda? Ni wakati upi hatujapelekana vizuri? Isipokuwa tu ni wewe ulijitoa kwa boma. Hii nilikuwa wapi kukuonyesha ati nakuchukia? Tulikuwa mnaishi tu na Njoroge wangu vizuri. Wewe ndiye mtaniambia mambo. Eh? Si kijana amekuja hapa kusema ya kwamba sijui nimefanya, sijui nini, sijui nimlipe. Nyinyi wawili mtaongea na mseme ile inaendelea. Mtaniambia Njoroge wangu alikuwaje kwa ile gari. Unakumbuka ya ukweli tukiongea na wewe, tukiagana jioni ati utaamkia ukipelekwa na Steve kwa kazini. Njoroge alikuwaje akaingia kwa hiyo gari? Ilikuwaje ati Njoroge ndiye alikuwa akidrive ile gari ndiposa Njoroge wangu akakufa? Nyinyi mnajua ile uchungu niko nayo. Hebu toeni mambo nyinyi wawili. Hebu tuambieni. Ndio hawa watu wa kamera wamekuja. Hebu waambieni wajue ukweli.
Mama, hata wewe unajua tu vizuri Njoroge ni mtu wako anasema akikuja, na si mara ya kwanza. Ni mara mingi anakujanga na hasemangi. Hata wewe mwenyewe si unamuulizanga mbona akikuja hapo anasema. Sasa mbona hiyo siku imekuwa ni kama ni kitu kubwa na ni kitu yenye imekuwa tu ikifanyika. Inaleta tu maneno mingi bure.
Hiyo inaniuma msichana. Mimi kama mama ya Njoroge hakuna kitu. Kwanza hii vitu mmekuja sasa kunikumbusha. Nakumbuka ni mwaka mmoja sasa na nilikuwa nimesahau hii mambo. Sasa mnakuja kunikumbusha yale ambayo yamepita. Ati Njoroge wangu. Njoroge nilisika. Njoroge simuoni. Si nyinyi mko uhai? Si nyinyi mnajitembeza? Si nyinyi mnafurahia maisha? Naye mtoto wangu, hebu ongeeni museme hiyo mambo. Semeni kila kitu. Tina ninasikia ati Steve anataka kukuja akuwe witness. Witness ya nini? Si mimi ndiye ningekuwa wa kwanza.
Na mbona unasema niko na mtoto na Steve?
Hebu tuambieni.
Mbona unaenda ukitangaza niko na mtoto na Steve na mimi sikuwa na uhusiano na Steve. Steve alikuwa ananisaidia tu kujua kuendesha gari.
Kila saa, kila siku, kila asubuhi, ijao jioni, ijao mchana, ijao unarudi kazi, unaenda kazi, unarudi nyumbani. Steve, Steve, Steve. Ndio huyo kwa kibara, ndio wewe hapo, sijui nini.
Mami, ndio ilikuwa kazi yangu.
Kwani Njoroge hakuwa anajua kuendesha gari ndio akufunze?
Mami, hiyo ndio ilikuwa kazi yangu, na hiyo ndio kazi yenye nilikuwa nimeajiriwa na Njoroge Ya kuchunga familia yake na kuwapeleka pahali popote ambapo wangehitajika kuenda na gari.
Hebu kijana, kumbuka hivi, mimi ndiye nilikupendekeza kwa Njoroge akupatie kazi. Usisahau tulikuwa tumeketi, Njoroge, baba yake, mimi, hata nakumbuka Hana alikuwa hapo, tukasema upewe kazi. Eh? Si tulipatiana job description. Hey, mbona sasa unajiigiza ati unafundisha mtu kuendesha gari? Kazi yako ilikuwa kupeleka bibi ya Njoroge kazini mwake. Kazi hiyo ingine ilikuwa saa zile tunahitaji kitu tukutume uende utuletee. Sasa hiyo kazi ingine ya kujipatia, si ulikuwa tu unatafuta nafasi ndio upate bibi ya Njoroge wangu, oi Njoroge wangu.
Na sasa maneno ya mtoto ilikujia wapi na mimi mama?
He, hebu angalia huyu mtoto.
Na huyu mtoto hata hafanani na watoto wangu.
Nilimuona kwanza amewekwa status, nikasema wa ile tu nilikuwa na shuku ndio haya imejileta, kumbe ni ukweli, ndio namuona sasa.
Sababu ya mama kuleta hii maneno yote, hataki nikuwe witness kotini ati juu ya ile maneno yetu ya accident. Na ndio maana analeta hii maneno yote hapa ya mtoto sijui nini, sijui mimi nilikuwa na bibi ya Njoroge, sijui mimi ndio hata nilikosa tikifi, mbona ati mimi si kufa. Mama, kazi yako ni furaha yako ni kuona tu mimi mwenyewe nikisumbuka.
Nimesema vile mumejileta ati munaenda kukua witness. Najua mama Hana kweli au haumjui mama pesa. Sasa mtajiona mahali mutafika, mtajiona.
Mimi niko tayari, niko tayari, haki ipatikane na mama, pesa yangu lazima utanipatia. La sivyo wewe na hao watu wenyu wa insurance na washtaki nyinyi wote, na nitasimama kwanza, naenda kuandika statement kesho. Naamkia kwenda kuandika statement. Pesa yangu lazima mtanipea.
Kijana
Nikuulize, niko na swali kwako Celine. Wakati huyu alikuwa na bwanako alifariki, ulikuwa na mimba miezi ngapi?
4.
Miezi 4.
huyu mtoto anaonekana mkubwa hivyo. Hey, amezaliwa after that one year na akakuwa mkubwa hivi. Hebu tuambieni, hebu tuambieni,
Na kama anashuku basi si afanye tu DNA, mimi niko tayari DNA.
DNA ya nini? Kwani macho hayaoni eh? Hata nani akiitwa, hata tukiita nani, si anajionea tu kwa macho eh? Iko haja gani?
Huyu mtoto ni wa Njoroge, ni kama tu hao
Iko haja
Na mbona
wengine.
gani?
anakataa DNA ifanywe? Mbona unakataa DNA ifanywe?
Inafanyiwa ya nini hmm?
Mbona unakataa DNA ifanywe?
Hata watu wa kamera wanajua, wanaona.
Tena watoto wangu si akai hata watoto wangu.
Macho iseme, macho iseme. Sitaki kujua watoto wako, sijui nini, sijui nini, kile najua hey.
Akai hata watoto wangu. Na niĩ to ndihota acha.
Mtu kwangu, hebu nikwambie, kwangu mtu mweupe ni yule msichana Lucy wangu mwenye alienda ng'ambo. Na unajua nini? Huyo ni kujipondoa, amejipondoa, huyo amejipondoa, ndio akakuwa mweupe. Lakini hawa wengine wote wanafanana, either baba yao au mimi, na wanafanana wote.
Celine, do you have a point to prove?
Yes. Huyu mtoto ni wa Njoroge na kama anashuku wacha watu wafanye DNA. Mimi niko tayari DNA ifanywe kuprove kuwa mtoto si wa Steve. Mimi hakuna uhusiano yoyote nilikuwa nao na Steve. Steve alikuwa ananisaidia tu kuendesha gari. Kama wanashuku wafanye DNA. Juu hata second born wangu nilipomzaa alikuwa tu mweupe. Venye amekuwa kuwa mkubwa ndio akakuwa mweusi. Sasa mi sijui hii maneno yote inatokea wapi.
Uliniambia that wife yake alikutext na akakutukana vibaya sana. Alikuwa anakutukana na basis gani?
Ati akisema niko na uhusiano na bwana yake. Na mimi sina uhusiano na bwana yake, hata alienda.
Mimi nikisema na nitasema na sirudii tena. Nyinyi ni pesa zangu mnataka, ndio mmejitokeza, sijui nini nini, sijui mnakuwa witness, sijui sijawalipa.
Sijui nini, pesa yangu hamupati. Na nimesema.
Madhe, pesa lazima utatoa. Hata na ile heshima yote yenye nimekuwa nimekupea. Tutafikishana. Umesema wewe uko na pesa, mimi sina pesa, lakini nafikia pesa. Umesema pesa yako ndio itakusimamia. Na nitarudia tena, mimi kesho asubuhi tukitoka hapa na hiyo kiwete yangu yote naenda nini, naenda kotini na niandikishe statement, naenda polisi na niandikishe statement, tupatane kotini. Pesa yangu lazima utanipea.
Nitasema hivi kama vile nilisema. Si tulikuwa na wewe hapa asubuhi? Si ndio tena mkatumania Selina kuje?
Wewe ndio ulisema unataka mtoto aone.
Nilitaka muone huyu mtoto hata kwa kamera, lakini nimesema hivi. Mimi mambo yote imenifika kwa koo na nitayatapika. Nitatoa mambo yote.
Ni mambo gani ingine yenye unajua?
Kama ni huyu Mama Ham, tukipatana kwa koti nitasema yote, ikiwa tutaangamia wote. Lakini mujue tu hakuna mtu ananiweza mimi.
Lakini unafaa ujue mam, kila mtu ako na right ya kujiexpress na hauna right ya kujudge mtu yoyote, kujudge huyu, juu kujudge ukimwambia mtoto ni wa mtu fulani.
Yes. Watoto.
Na for you to know that you are, umesema hakuna mtoto mwenye ni mweupe kwako, wote ni weusi.
Yes.
Mtoto akiwa mdogo anakuanga mweupe. Wewe unachukia Celine, hata kuangalia kabisa we can see that you hate Celine with a passion. Ni kitu yenye inaonekana kwa uso yako, unamchukia. Saizi huyu Njoroge anafaa kukua nani, Steve anafaa kukua witness na anafaa kwenda kuandikisha statement.
Naulizaje
Kwa nini wewe unamkataza aende andikishe statement?
hiyo miaka yote 10 ameishi kwa boma yangu, ameishi na Njoroge wangu, ni siku gani nilimchukia? Ni kitu gani sijampatia? Mimi ndiye niliwaanzisha hiyo biashara wanafanya ya supermarket. Mimi ndiye niliambia mume wangu tuwapatie ile gari. Mimi ndiye nilikuwa hata natafutia watoto wao shule za kifahari.
Sam, acha nikuulize, mtu kama anakupenda anaweza kukutupa nje pamoja na watoto na ni wajukuu wake?
Hawezi.
Hata kama tuseme huyu ni mtoto wa Njoroge, ndio ni yeye anashuku si mtoto wa Njoroge, kwa maana ako na maneno mingi akisema nilikuwa na uhusiano na Steve. Lakini hawa wengine wenye mmoja ametajwa yeye na mwingine ametajwa bwana, mbona hata ajui wanakaa wapi? Ajui hata wanakulanga nini? Ajui hata wana si afadhali basi angependa hata hao basi, kama anashuku huyu si wa kijana wake. Mbona anakinichukia mimi, anaingiza mpaka watoto hapo ndani? Mbona atese mpaka aache watoto wateseke? Huyu mama alichukua kila kitu, alininyang'anya kila kitu. Kama ni ukweli alikuwa anapenda Njoroge venye anasema ni mtoto wake, si angempenda hata watoto wake basi? Kama ni mimi anachukia, hata angalau aniachie hata hiyo kwa ajili ya watoto. Lakini saa hii hata hakuna niko sina chochote, niko tu hivyo na hata hajali. Hao watoto hata ukimuuliza mali wako hajui, anajua unakaa aje.
Steve aliyekuwa nani, Njoroge aliyekuwa na issue yote ukifunzwa gari na Steve?
Hapana, si ni Njoroge aliambia Steve anifundishe?
Ni yeye alikupropozia ni yeye alimpropozia kufundisha gari na ali complain.
Hapana, hapana.
Na we mam, kwa nini we Njoroge we mwenyewe ndio una complain kuhusu yeye kufunzwa gari na Steve? Kwa nini?
Mimi
Kwani hujaiona watu wakienda driving na wanafunzi wa gari na wanakuwa very nini?
si anaenda kwa shule ya driving, kwani atachukua ule driver ame nini ameajiriwa huko?
Na kwa hiyo shule ya driving, si kuna wanaume wengine wanafaa kumfunza?
Kama angeniambia anataka kujua kudrive gari, mimi nilikuwa na uwezo wa kumpeleka mahali ambao inafaa. Lakini huyu msichana huyu ni wa maringo yake. Kwa nini alipotusikia Njoroge amekufa, alienda akajifungia kwake, hakushughulika.
Kwa hiyo
Halafu tena nasikia siku ya tatu ameenda. Si ndiye alipeleka watoto, sijui alipeleka wapi. Mimi ningemuingiza aje kwa mambo yetu, kwa mipango yetu?
Sam, mimi nito ndihotana no ũyũ ũrimũ rĩ. Mam, tajua kwenye tutapatana na wewe. Mi kesho naenda naamka asubuhi niende niandikishe nini
Nisaidie na microphone yangu
Kijana.
statement.
tafadhali.
Nisaidie na microphone. Wacha nichukue.
Asubuhi tutaenda tutapatana huko mbele.
Kijana, hebu enda zako.
Mama, umesema uko na pesa?
Kama ni pesa zangu mnataka, hamupati.
Tunapatana huko, pesa yangu lazima utanipatia.
Hebu enda zako. Pesa zangu hampati. Kama mulipanga na Celine, mukuje. Eh? Kijana. Hey, hey. Hebu enda ukiendanga.
Huyo unajua atakuwa witness tu. Unaona venye tu ameenda?
Wakuje, nilisema mimi hakuna mtu naogopa. Vile mambo imefika, sirudi nyuma, nakaa hapo hapo hapo. Nagojea kama ni kitu sijaona, wacha nione sasa. Wacha nijifunze na yale nitayaona.
Sawa.
Lakini sirudi nyuma. Siachilii huyu msichana ati atawale mali yangu, ati akuje. Hehe, siwezi na siwezi. Hebu msichana uende ukijua hivi mambo yetu, yangu na wewe na familia yangu iliisha wakati nilizika Njoroge.
Sawa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.